Siku ya 31. Karibuni ndugu msikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tuendelee kuitazama alama ile kuu inayojulikana kwa jina la Sanda ya Torino, shuka la pekee kabisa ulimwenguni, shuka linalobeba simulizi la moja kwa moja la mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo kwa ufasaha na urembo wa ajabu. Wengi wamelitazama kwa makini na busara shuka hili na hatimaye wakaweza kulitambua kama zawadi yenye uwezo wa kuumwaga mbele ya macho yetu ujumbe kuhusu tendo la upendo usiopimika wa mkombozi wetu Yesu Kristo aliyeteswa, akafa na kufufuka kwa ajili yetu. Karibuni tulitazame sisi pia. Karibuni tulijifunze, sio tu kama fumbo la kisayansi, bali zaidi sana kama mwaliko wa kutathmini upya maana ya uwepo wetu hapa duniani mbele ya kweli za mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo zilizoandikwa ndani ya shuka hili kama hati ya ushuhuda. Karibuni tulitafakari hasa katika kipindi hiki cha Kwaresima, tukiwa tayari kuufaidi ujumbe wake wa kushangaza kama walivyowahi kufanya watu wengi wa nyakati mbalimbali, akiwemo Yohane Paulo wa Pili, Papa na mtakatifu wa nyakati zetu wa kutangazwa. Ndugu msikilizaji, kwanza tusikilize maneno ya mwanazimamoto akieleza jinsi alivyofanikiwa kupata nguvu za kusalimisha sanda motoni mwaka 1997, na nukuu, "Nilipata nguvu kutoka kwenye alama ile, alama ambayo ni sanda. Hebu fikiria, kioo kile hakiwezi kuvunjwa kwa risasi, lakini mimi kwa namna fulani niliweza kukivunja. Ni kama muujiza." Mwisho wa nukuu. Hayo ni maneno ya Mario Trematore, mwanazimamoto aliyesalimisha sanda kutoka katika hatari ya moto hapo Torino mwezi Aprili mwaka 1997. Mtazamaji anapoiangalia sanda asilia au nakala yake halisi kwa mara ya kwanza, jicho lake linavutwa kuviona kwanza vitu vyeupe, umbo la mchoro pembe tatu katika mpangilio wa mistari miwili sambamba kwa urefu wa sanda. Picha mbili za mtu wa sanda zilizokaa kati ya mistari hii sambamba zinaonekana baadaye. Hivyo ni viraka vilivyoshonewa kwenye sanda mwaka 1534 na masista wanne wa Chambéry, shirika la masista fukara wa Clara, chini ya mama mkuu Mama Louise de Vergennes. Lakini kwa nini viraka? Ilibidi viraka vishonewe pale ili kuhifadhi sanda baada ya kuungua. Mwanahistoria wetu Ian Wilson anasimulia kwamba ilikuwa usiku tarehe 4 mwezi Disemba mwaka 1532 ulipozuka moto ukaanza kuteketeza kanisa la Chambéry Sainte Chapelle ilimokuwa inahifadhiwa sanda. Sanda ilikuwa imewekwa ndani ya chanja iliyoimarishwa kwa uzio wa chuma. Kwa ujasiri na ufundi wa pekee, fundi washi mmoja Guillaume Poussin akisaidiana na wakuu wawili wa kanisa la Chambéry, mmoja wao akiitwa Philip Lambert, waliingia kanisani bila kujali miali ya moto kulisalimisha sanduku lenye sanda lililotengenezwa kwa madini ya fedha. Wakati wanaingia, sanduku lilikuwa limeshaanza kuyeyuka. Tone moja lilikuwa limekwisha dondokea pembe moja ya sanda iliyokuwa imekunjwa ndani ya sanduku. Moto ulizimwa bila kupoteza sekunda na sanda ikanusurika. Walipofungua na kuikagua, waligundua kwamba sanda ilipata matundu sehemu mbalimbali kulingana na pale tone la madini yaliyoyeyuka yalipodondoka, lakini picha hazikuharibika. Pamoja na viraka hivyo kwenye shuka kuna alama za moto mmoja uliosababisha matundu yanayoonekana katika mpangilio wa herufi L. Ni maumbo manne yanayofanana katika sehemu tofauti za sanda. Mtafiti atabaini kwamba sanda ilikuwa imekunjwa sehemu nne moto huo ulipotokea wakati fulani kabla ya mwaka 1195 baada ya Kristo. Chanzo chake hakifahamiki. Pia mwaka 1997 kulitokea moto mbaya ulioteketeza kanisa ilipokuwa imehifadhiwa sanda. Ilikuwa tarehe 11 Aprili mwaka 1997. Katika historia ya sanda, moto huu ulikuwa watatu. Ilikuwa saa 6 kasorobo usiku ambapo mkazi mmoja wa Torino kwa jina Guido Principe alipoona moto na kupiga ripoti kwa wazimamoto kwamba moto ulitokana na hujuma au ajali tu haijulikani. Lakini kwa maongozi ya Mungu, kipindi hicho sanda ilikuwa imehamishiwa kwenye nafasi salama zaidi ndani ya kanisa tangu mwaka 1993 kwa ajili ya ukarabati wa kanisa. Kikosi cha zimamoto 200 walifika haraka. Mmoja wao, Mario Trematore, hakuchelewa kuingia ndani ya kanisa mpaka mahali lilipokuwa limehifadhiwa sanduku la sanda nyuma ya kioo kisichopenyeka kwa risasi. Akitumia nyundo kwa nguvu zake zote, alifanikiwa kukivunja kioo hicho na kulichukua sanduku. Alipoulizwa baadaye aliwezaje kuvunja kioo hicho, alijibu na nukuu, kioo kisichopenyeka kwa risasi kinaweza kuzuia risasi, lakini si kuzuia nguvu za viwango zinazowakilishwa na ishara inayohifadhiwa katika sanduku hili. Mwisho wa nukuu. Askari walipambana na moto hadi saa 10:30 alfajiri. Kesho yake, wakati wa misa, Kardinali Saldarini, askofu mkuu wa Torino na mtunzaji wa sanda kwa niaba ya kanisa, aliwatangazia watu waliohudhuria na nukuu, moto uliotokea jana usiku umeharibu muundo mzima wa kanisa la sanda, yaani kanisa la Guarino Guarini, na mapambo yake yote, lakini ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba sanda yenyewe haikupatwa na madhara yoyote. Kwa nini imetokea? Katika Injili ya leo, Yesu ametuambia msiogope. Neno analoweza kutuambia na tunaloweza kusikia kunapotokea janga fulani. Kanisa kuu na sanda vimeguswa, lakini vimesalimika. Ni kipimo kizuri cha uaminifu wa Mungu anaposema msiogope. Sasa tuna uhakika kwamba kweli yeye anatembea juu ya maji, anapanda mtumbwini na kutuongoza mpaka pwani. Kwa imani na dhati ninamtolea yeye shukrani kwa ajili ya ishara hii. Mwisho wa nukuu. Ni maneno ya Giovanni Kardinali Saldarini mwezi Aprili tarehe 12 mwaka 1997. Mioto hiyo ni mifano ya majaribu ambayo sanda imepitia, lakini kwa mwongozi ya Mungu bado tunayo sanda hadi leo. Kwa kufunga, nikushukuru ndugu msikilizaji kwa kunisikiliza, na tumalizie kwa kusikiliza kiitikizano kutoka kwa waimbaji wetu, huku tukiendelea kuitafakari alama hii ya kazi yake huyu aliyetupenda upeo.